Mr. Speaker, I wanted to clarify that the matter before the House is not a disagreement of anyone. It is a motion that has been tabled by Honorable Mutuse that has 8 counts, 11 grounds. Mr. Speaker, we are discussing a motion that contains 11 grounds. We are not discussing any disagreements of anyone with his wife, with his boss, with his children, with his mother, with his uncle, with his cousin, with his farmer, with his cook. We're not discussing those things, man.
Mama Zamzam.
Mheshimiwa Spika, na mimi niweze kuchangia mada ya leo ya kuweza kumng'oa mamlakani naibu wa rais. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naibu wa rais amekuwa akizunguka Kenya nzima na akizungumza, mimi kwanza nilikuwa nauliza Mheshimiwa Spika, naibu wa rais amesahau dawa zake kumeza ama kuna shida, Mheshimiwa Spika? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, naibu wa rais alikuwa akizunguka kila mahali, anazungumzia mambo ya ukabila, anazungumza mambo ya shares. Mimi najiuliza, Mombasa County, Mheshimiwa Spika, sisi ndio tulikusanya ushuru zaidi tukawa nambari 1, Mheshimiwa Spika. Lakini naibu wa rais akizungumza, anazungumza mambo ya shares, mambo ya mlima, mambo ya nini. Na Mheshimiwa Spika, ukiona naibu wa rais anaweza kumkosoa rais mbele ya wananchi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Honorable Wamuchomba, hold Mama Zamzam, hold her time. Yes, Honorable Wamuchomba. Order, order, honorable members, order, Honorable Wamuchomba.
Bwana Spika, nasimama kuuliza kama
Order, hold on. Which standing order has been breached? Cite the standing order.
Point of information, clarification.
Asante sana Mheshimiwa
Which standing order has
Clarification.
Spika.
been breached?
Mheshimiwa Spika,
Clarification, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
sitaki
Mama
Mr. Speaker,
aweze kunijuza.
Zamzam, do you want information?
Mr. Speaker, I refuse.
Mheshimiwa, sitaki anijuze.
I refuse.
Or
I refuse to be muted.